Penda kuoa. Lakini jambo la tatu alokuwa akilipenda, ajmal al-atur, a'la al-atur. Mtume alikuwa akipenda harufu nzuri, manukato mazuri. Na hii ina maana nyingine. Maana nyingine, alikuwa hataki kukaa na watu wabaya, alikuwa akikaa na watu wazuri. Dini ya mtu ipo kwa rafiki yake. Siku hizo Mtume alionekana na sahaba zake usoni mwake ana kitu kama huzni. Wakamuuliza, ya Rasulallahi, limadha naraka hazina, ewe mjumbe wake Allah, kwa nini tunakuona una huzuni usoni mwako? Akaeleza, ishtaqa qalbi ila ahbabi, kwa kuwa moyo wangu unawaza vipenzi vyangu. Wakauliza sahaba, awalasna ahbabaka ya Rasulallah, kwani sisi sio vipenzi vyako? Akawaambia, antum ashabi, nyie ni sahaba, nyie ni jamaa zangu, au nyie ni wenzangu. Wa ahbabi, lakini vipenzi vyangu mimi, man yatuna min ba'di, ni wale watakaokuja baada ya mimi kuondoka ulimwenguni. Wa amana bi wa lam yarauni, kisha wakaniamini ilhali hawajaniona. Hao wanaingia katika lile kundi ambao alladhina yu'minuna bilghaibi wa yuqimuna as-sala, watu wanaofuata ghaib na kusimamisha sala. Lakini ninyi mnaniona, lakini wao hawanioni. Kwa hiyo watu hao ulaika ahbabu Muhammad ibn Abdillah, ndo vipenzi vya Mtume Muhammad na ndo sisi. Na hadithi aliyoipokea Imamu Ahmad anasema Mtume kishawahi kusema, tuba liman raani wa amana bi, tuba ni ngazi ya juu mno peponi. Na mufassiruna wengine wanasema ni shajaratun fil janna, ni mti mzuri peponi. Atapewa nani? Liman amana bi wa lam yarani, kila aloniona akaniamini atapewa. Alafu akahesabu thumma tuba thumma tuba. Imamu Ahmad anasema mpaka mara saba. Hizi mara zote anapewa liman amana bi wa lam yarani, kila yule ambaye ameniamini alafu vivyo hivyo hajaniona. Siku moja alitoka pamoja na sahaba zake watukufu, njiani humo wakapata mnyama, wakapata ghazal, ikabidi wamchinje mnyama yule. Hili ni nafrun min ashabi nabii maa rasulillah. Safari za kawaida wametoka kama za kidawa, kundi la sahaba zake Mtume na yeye ndani yake. Njiani walivyopata kiwindo hiki, basi kila sahaba akawahi kazi juu ya yule mnyama, lengo wamstareheshe Mtume, yeye akae pembeni asifanye lolote, kwa vile wanavyomheshimu na kumpenda. Wa mwanzo akasema, alayya dhabhuha, wallahi mimi leo nachinja, niachieni, nishawahi. Mwingine sema, wa alayya salquha, basi mimi nitachuna, mambo ya kuchuna kumtengeneza niachieni mimi. Wa mwisho akasema, wa alayya tabkhuha, na mimi kazi yangu nitampika, kazi zishakwisha. Ye Mtume asubiri tu kilichoiva ale basi. Lakini kwa sababu yeye ni uswatuna, lakad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, hakika imekuwa kwa mtume huyu ni kiigizo chema na ni mwalimu. Mtume asema, innama bu'ithtu muallima, mimi nimetumwa kuwa mwalimu.
Sasa anayekuwa mwalimu anakuwa good example, arwatul amthila, anakuwa mfano wa kuonekana. Kuna walimu wengine afadhali ya mwanafunzi, lakini mwalimu hafai kabisa. Lakini hakuna jiha, hakuna position yoyote, wallahi unaweza ukamdogesha Mtume Muhammad. Na walimu wa leo tungemwiga Mtume, umma ungekuwa na hidaya ya hali ya juu. Lakini umma wa leo unatembea kwenye kiza cha maasi, cha uhuni, kwa sababu walioshikilia majukumu ya uwalimu kumwekti Mtume hawajakaa position yao. Na mwingine hata hajafikia kuwa mwalimu, anakuwa mwalimu. Asema fa idha usnida al-amru ala ghairi ahlihi fantadhiru saa, fantadhiru saa. Jambo likichegemezwa kwa mtu si wake, subirini kiyama. Si kiyama, yani maharibiko. Unamkuta mwalimu muallimina an-nas al-khair, mwalimu wa madrasa ananyoa panki, mwalimu huyo anavaa suruali imeshuka chini, mwalimu huyo mzinifu katika madrasa kama yeye, na si binti mmoja wala wawili, wote washakula mimba, mwalimu huyo. Huyo hawezi kuwa kiigo chema, atakuwa kiigizo kibaya. Na daraja ya mwalimu aheshimiwe, yakadu almuallim an yakuna rasula. Ilikuwa mwalimu awe mtume, amekaribia kuwa mtume. Kila kitu kinamtakia rehma na istighfar yule anayewasomesha watu kheri. Sasa lazima uwe mfano. Si nataka ustadhi huyu mfano, imamu huyu mfano, shekhe huyu mfano, baba huyu mfano. Tunataka good example. Sasa Mtume aliposikia mmoja asema nitachinja, nitachuna, nitapika, basi yeye ingekuwa leo akae kama mabosi, fanyeni kazi vijana, nile hapana. Mtume kwanza, miongoni mwa tabia zake alikuwa hapendi kutuma tuma. Sio kwamba ukiwa shekhe mkubwa ndo uwe mbali na Mtume, bali itakiwa uwe karibu na Mtume. Usipende kuomba sana, usipende kutuma tuma, na usimrudishe mikono mitupu anayekuomba. Hizi ni tabia zake zote Mtume Muhammad. Angalia shekhe wako wa leo, usimbebee viatu wala vitabu, uone utakavyolaaniwa, utaonekana huna adabu. Sasa we alikuwa hapendi kutuma Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yuko mmoja Barnamanu Quraish, lile bunge la Makuraish, sahaba yule alisilimu mwishoni mwishoni, lilikuwa lake lile bunge la Makuraish, akalitoa sadaka fi sabilillah. Lakini katika mafukara ambao walikuwa wakiomba siku hizo, naye miongoni mwao. Hii maiki nayo haijabeba akhlaki za Mtume Muhammad. Tamam. Kwa hiyo kupitia jambo hili, sahaba yule alikuwa akiomba, lakini Mtume akamfundisha ubaya wa kuomba. Wanasema aliishi umri mrefu, akazeeka mpaka anatembelea mkongojo. Basi ile bakora yake ilikuwa ikidondoka, alikuwa anaona aibu mpaka kumwomba mjukuu wake, anachechemea, anaokota mwenyewe. Sasa mnyama kishawekwa mbele, Mtume ndo top, lakini sifa yake kana sayyidil mutawadhiin, alikuwa anatawadhu, hakuna mtu atajishusha akafikia Mtume Muhammad. Na katuhimiza sifa hii, man tawadha rafa'ahu Allah, anayejishusha hajioni lolote si chochote mbele za watu, Mwenyezi Mungu anampandisha daraja yake, na atakayejinyanyua mabega, Mwenyezi Mungu anaivunja daraja yake. Muislamu ni mutawadhia, ni mtu wa chini, itakiwa ajishushe. Mtume akasema, wewe umesema wa alayya dhahuha wa alayya salquha wa alayya tabkhuha wa alayya jamul khatab. Mtume akasema, na mimi kazi yangu basi mimi nitakusanya kuni sasa, ili mmelisahau. Atapikwaje bila ya kuni huyu?
Ikaonekana ile kazi kubwa wameiacha, akaanza kukusanya Mtume kuni, anabeba. Angalia sifa za Mtume. Ukiingia ndani ya Suratu Furqan, Mwenyezi Mungu kuna aya kaisimulia, lakini ina sababu yake na ninaweza nikaitaja. Wa yawma ya'adhu dhalimu ala yadayhi yaqulu ya laitani ittakhadhtu ma'a ar-rasuli sabila ya wailata laitani lam attakhidh fulanan khalila laqad adallani 'ani dhikri ba'da idh ja'ani wa kana ash-shaytanu lil-insani khadhula. Yuko mtu mmoja alimwamini Mtume Muhammad, alivyomwamini akawa Muislam naqadan kesh amama nabii, kaja kusilimu. Lakini ana rafiki yake ni mushirikina, kafirun mulhidun la yu'minu billah, ni kafirul harbi. Rafiki yake kipenzi ni yule anayempiga vita Mtume Muhammad, na urafiki wao umeshikana, una nguvu. Ndio asema dinul mar'i li sahibihi. Mtume anasema dini ya mtu ipo kwa jamaa yake, kila mmoja asivamie, angalia nani anafaa kuwa rafiki yako. Kuanzia mke pia ni rafiki, usibebe bebe tu. Mbona tunao watu wengi na historia ipo, details zipo. Alikuwa Muislamu mzuri kabla hajaoa, lakini alivyopata rafiki mbaya, mwizi, hasali, tapeli, kwa sababu ya kuoa tu au kwa sababu ya kuolewa tu. Kuna watu wanasali vizuri, lakini sasa hivi wameacha kusali, wanafanya kamari. Unajua sababu nini? Rafiki. Mtume alikuwa anapenda vitu vitatu. Ju'ilat qurratu aini li fi sala. Jambo la mwanzo alokuwa akilipenda, burudisho la macho yake ni sala. Anasema Saida Aisha, tulikuwa tuna share story, tunaongea na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fa idha uqimati sala, akisikia qad qamati sala, basi uso wake ushabadilika rangi, kaannahu la ya'rifu minna ahadun, utafikiri hatujui. Stories zinaisha hapo hapo, stories zinaisha hapo hapo. Anasimama mbio, anakwenda kusali. Mimi na wewe sio story. Unatizama mpira, unasikia adhana na wanasema ngoja kwanza kipindi cha mwanzo kiishe, nitaenda kusali baadaye. Hili la mwanzo Mtume aliliweka mbele, na hata siku anakufa mawaidha ya mwisho aliotuhusia Mama Aisha asema alikuwa sauti yake haisikiki vizuri, alisema sala sala, jamani sala. Na mnajua sala imekuja lini Waislamu? Mwezi huu, huu mwezi wa Rajab. Huu mwezi una mambo makubwa, huu una majina 28 mwezi wa Rajab. Kuna wengine wameita Asam, wengine wakaita Asab, wengine wakaita Rajab Fardun. Huu ni mwezi kipofu. So miezi hii Waarabu walikuwa wakipigana sana vita, lakini ikifika Rajab wanaacha vita. Lakini imeitwa Rajab Fard, ni mwezi wa kipekee kwa sababu Mtume anasema Rajab shahrullah, huu ni mwezi wa Mungu, ana ofa zake maalum, ataka kuwatajirisha watu kithawabu mwezi huu. Lakini Rajab Asab ni mwezi ambao unamiminisha kila rehma, kila khair, na kuna khairi zaidi ya sala. As-sala, maana as-sala hiya alwasila baina al-abdi wa rabbi. Sala ni simu ya wewe kumpigia Mwenyezi Mungu. Kabla haikushuka sala Maka, ilikuwa mtu ana tatizo lake la siri anaenda kumwomba Mtume. Mtume, niombee kwa Mungu. Nini tatizo lako? Nitakwambia baadaye, lakini najisikia aibu. Hawana njia ya kuomba. Sema tu, niko na ngiri maji, sijiwezi kwa mke wangu, tumelala na njaa. Hii fedheha. Na angeondoka leo Mtume, pengine wangeachiwa mashekhe kazi hii kwamba ndo anakuombea kwa Mungu, fikiri ingekuwaje? Siku inateremka sala mwaka wa 10, Waislamu walipika vyakula, wakawa wanasherehekea. Watu wakauliza, leo kuna jambo gani kwa Waislamu? Ambia wameletewa funguo za kuchuma wanachokitaka katika hazina ya Mwenyezi Mungu Jalla Jalal, wameletewa sala. Sala imeshuka kipindi hiki cha Isra, Lakini mbali ya hivyo, Mtume alikuwa akipenda jambo hili. Jambo la pili, alikuwa hapendi wanawake, ila alikuwa anapenda ndoa. Mimi na wewe tunapenda wanawake, si ndoa. Tunaonjana kidogo, ndoa baadaye kabisa. Na mara nyingine watu wa dini hao wanaojinasibisha na dini. Lakini Mtume kuna tofauti kupenda wanawake na kupenda ndoa. Alikuwa anapenda kuoa. Lakini jambo la tatu alokuwa akilipenda, ajmal al-atur, a'la al-atur. Mtume alikuwa akipenda harufu nzuri, manukato mazuri. Na hii ina maana nyingine. Maana nyingine, alikuwa hataki kukaa na watu wabaya, alikuwa akikaa na watu wazuri. Dini ya mtu ipo kwa rafiki yake. Huyu bwana alivyoslimu, jamaa yake akamwambia, kumbe na wewe umekuwa Muislamu, basi kuanzia leo mimi na wewe urafiki wetu umekufa. Ukitaka uendelee, toka leo katika Uislamu, rtad. Na kurtadi peke yake haitoshi, fanya kitu angalau nione umemkera, umemuudhi Mtume Muhammad. Akasema sawa, nitakwenda kumtemea mate. Siku tatu hajapiga mswaki, anahifadhi uchafu huo, akamtemea nao usoni kiumbe mtukufu mtume wake Allah. Anafika anamtemea mate, yalikuwa yananuka wallahi kama mzoga, anamtemea Mtume. Mwenyezi Mungu hurrima alaihi dhubab, yule nzi tu amekatazwa kutua juu ya ugozi wa Mtume Muhammad. Nafikiri Mwenyezi Mungu ataachia kadhia kama hii. Walillahi junudu samawati wal ardh, Mungu ana askari mbinguni na ardhini na siri yake. Basi aliutuma upepo ukapushi mate yale yakaondoka, yasimtie bakteria ya Bwana Mtume Muhammad. Zikaja aya juu ya bwana huyu, wa yauma ya'adhu dhalimu ala yadayhi, siku atakapouma kidole yule mtu ambaye ameidhulumu nafsi yake. Binadamu hang'ati kidole isipokuwa kwa hasara ya kitu kilimpita, kwa maharibiko ya jambo. Huyu sio kidole, atang'ata mkono mzima mpaka kwapa siku ya Kiyama. Amechezea kheri kwa sababu ya rafiki yake. Yaqulu ya laitani, akasema e laiti mimi ittakhadhtu ma'a rasuli sabila, bora ningelichukua ile njia aliyokuja nayo Muhammad ibn Abdullah. Ya wailata, ole wangu mimi, laitani lam attakhidh fulanan khalila, nsingelimfanya mtu fulani ni rafiki yangu badala ya Muhammad. Kwa nini? Laqad adallani, wallahi amenipoteza mimi. Laqad adallani ani dhikri ba'da idh jaani, ameniweka mbali mimi na dhikri ya Mwenyezi Mungu ambaye mletaji wake wa dhikri ni Mtume Muhammad. Wa kana shaitanu lilinsani khadhula, na amekuwa shetani siku zote ni mwenye kumpoteza binadamu kwa kumwekea pazia asimfuate Mtume Muhammad. Kwa hiyo ndugu zangu wa Kiislamu, ittibai nabii, mutabaa wa mtume, ndani yake kuna najau, kuna uokovu. Ndani ya as-sunani rasulillah, sunna za mtume, kuna nusra, kuna baraka, kuna rehema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Amesifiwa kwa mambo mengi mtume, lakini leo ambalo tuondoke nalo ndani ya Rajabu hii, tuondoke na zile tabia zake safi, akhlaki zake njema. Siku hiyo ilishuka aya ikisema, waandhir ashirataka alaqrabin, waonye ndugu zako wa karibu Muhammad, fikisha ujumbe, fikisha risala. Mtume akakusanya familia yake, akamkusanya mzee Abu Talib, ammi yake Hamza, Jaafar, Ali ibn Abi Talib, Abu Lahabi, shangazi zake na bibi zake, fi maidati iftar, katika meza ya chakula, akawakirimu chakula. Walivyokula kile chakula, akaomba ruhusa mtume wake Allah, akasema hivi: Na habari kidogo nitaka nikuelezeni wazee wangu, naomba ruhusa ya kuzungumza na nyinyi. Basi wote pale wakampa ruhusa, akamwambia simama, eleza unachotaka kukisema. Lakini mzee mmoja anaitwa Abu Lahab aliona mbali, akamwambia subiri kwanza, kabla hujazungumza, bila shaka sikio halipiti kichwa. Angalia halaiki ya watu waliokuwa mbele yako, wako bibi zako, wako babu zako, wako shangazi zako, wako wajomba zako, sisi baba zako tuko hapa. Na kuasa Muhammad, hayo unayoyataka kuyasema, zungumza kwa adabu ya hali ya juu mno. Usije ukaanza kutangaza ule ujinga wako wa kila siku, ukaanza kusema Mungu mmoja, Mungu mmoja, hatukubaliani nayo. Takutia mikwaju sasa hivi. Si tumekulea wewe, si tumekuzaa wewe, wewe hujatuzaa. Maneno ya leo, mtoto mdogo mimi nimeanza kujua jua, kuliona jua, utaniambia nini? Unaweza ukisema chochote mbele yangu? Sasa sema unachokitaka. Uwanja ni wako, bakora zinakusubiri. Ingekuwa mimi na wewe unasemaje? Mzee kishaishiwa huyu, ukafiri unamsumbua huyu, kaenda shule huyu, shamba tu huyu. Mzee yuko ndani ya msikiti na tunamdharau. Angalia mambo ya ajabu. Wazee wengi leo misikitini walikuwa safu ya mwanzo, sasa hivi wanasali kule. Kumbe hao wazee tulikuwa tunawalea. Maana yuko mzee msikitini mwaka wa 20, kazi yake ni kutia fatha tu, hana kazi nyingine. Huyu ni bora kuliko yule anayekaa nje kwa kijiwe cha kahawa hana sala. Mleeni msikitini, mnamuondosha. Mwenyewe akianza suratul Fatiha akamwambia, utasikia wale bwana fulani, tena hawasemi alaika ya fulani, basi utamsikia mzee anaanza Fatiha, hivyo hivyo tu kumung'unya. Na ukimuuliza umesema nini, utasikia maneno hayo siri yake kubwa, maneno ya kiilmu haya. Ndio analelewa hivyo msikitini. Lakini ambia sasa, we mzee kule, hapa watapita mahafidh, hapa watapita ulama, we huna nafasi. Mwingine msikitini kazi yake, hana kazi nyingi msikitini, lakini mzee tunamlea hivyo afie msikitini, hamama masjid, njiwa wa msikiti. Kazi yake yeye ni kubadilisha ile kalenda ya Kiislamu na ile kalenda ya kitwaghuti. Leo mwezi mosi Muharram, leo tarehe 7 Aprili. Basi hiyo ndo kazi yake, nayo katolewa hapo vile vile. Hii ni hatari. Yuko mzee msikiti ambao unafanya darsa, wala sina haja ya kuutaja. Utu uzima wake na sauti yake ni muadhini. Unajua waadhini wana fadhila, unuq, shingo zao waadhini zitakuwa ndefu siku ya Kiyama kuliko watu wote, na wana sehemu yao waadhini. Hongereni waadhini, da'watu tama, adhana ni jambo kubwa. Basi mzee anaanza kuadhini saa 10, kila kipindi cha sala yupo. Vijana wamempiga stop, wamemfukuza msikitini. Adhana yako mbaya, sauti yenyewe ya kizee. Wenyewe wanasema kuna sauti ya kuitana kwenda kusali na kuna sauti ya kuitana kwenda kuzika. We sauti yako kama tunaenda kuzika sasa hivi bwana. Mzee akawekwa kule nyuma, maskini haadhini tena. Basi kakaa pembeni, vijana uwanja wao. La ilaha illallah. Siku mbili tu swala ya alfajiri haiadhini, wamelala, wamelala. Lakini mzee anamka saa 10 anasafisha msikiti mzima. Waacheni hawa wazee hawa. Na pahala ambapo kuna wazee mambo hayaharibiki. Hivi unajua mzee mvi yake moja thawabu. Na yanaposhuka mabalaa kutoka mbinguni, pale ambapo kuna watoto wadogo na wazee, Mwenyezi Mungu anayestopisha mabalaa yale. Man balagha umruhu 40 sana lam yujawiz khairihi ala sharrihi falyatabawa maq'adahu minan nar. Mtume anasema yule atakayefika umri wa miaka 40 khairi zake hazijashinda shari zake, Ni mtu wa motoni. Bila kinyume chake, mtu mwenye miaka 40 anaingia msikitini, huyu ni mtu wa peponi. Mnafukuza watu wa peponi, mtakaa kafe vibaya mtaani. Sasa huyu mzee Abu Lahabi hana dini. Imekuja amri ya Allah, anamwambia Mtume, kama mambo mengine sema, lakini kama ni yale yako yale, inni nadhiru, usiseme hapa. Na ni nyumbani kwa Mtume. Sasa adabu ya Mtume Muhammad, wallahi hajasema, akasema mimi najua zaidi, hajasema. Akasema kikao kimeahirishwa siku nyingine inshallah, hajasema, hajasema. Adabu hii. Siku nyingine kaita tena kile kikao, wakala. Sasa kwa sababu anataka kufikisha kalmatullahi hiya al-ulya, neno lake Allah liwe juu. Hapa hakuomba ruhusa. Sasa alikurupuka, jamani, nina jambo kubwa, bila shaka kiongozi hawadanganyi watu wake. Nasema hivi, ibnati Fatima, ya Fatimati binti, khudhi mimma shi'ti min mal walakin anqidh nafsaki minan nar. Ya ammi Abu Talib, anqidh nafsaka minan nar, anqidhu anfusakum minan nar. Ammi yangu Abu Talib, siku ya kiyama hakuna shafaatan wala adlu, hakuna kuombeana wala adlu, wala hakuna kipawa kwamba kutokamana na mtu fulani nitapita. Mimi nitakufanyia chochote iokoe nafsi yako na moto. Binti yangu Fatima, na mimi nasema mimi ndo babako, chochote unachokitaka katika mali yangu njoo niambie, nitakupa Fatima. Lakini jambo moja fanya mwenyewe, iokoe nafsi yako na moto, na mimi ni mjumbe kwenu alokuwa wazi. Akafikisha ujumbe wa Mola wake. Yakaanza mapambano, zikaanza shida, lakini ni kuonesha ile akhlaki ya Mtume, alikuwa na subira. Ndo Ahmad Shauki asema laqad faqa an-nabiyyin fi khulqin wa fi karamin wa fi khalqin, yani wewe umewapita mitume wote umbile, yani umbile la mtume usifananishe na mtume yeyote yule, tabia zake kapita mitume wote. Na dini ni moja tokea zamani, dini ni moja, ila sheria zinabadilika. Kwa hiyo leo wallahi, katika dunia ukisema ujifananishe na mtume yoyote kitabia, haziwezi zikakamilika, tabia zako zitakuwa na upungufu. Lakini ukijifananiza na Mtume Muhammad zinakuwa 100 kwa 100. Mfano, tumchague mtume mmoja, wawili, watatu. Ukisema mimi nitaka niwe na tabia kama Nabii Isa bin Maryam, huyu ni Muislamu wala si Mkristo, na sisi tunamkubali wala hatumkatai. Na Muislamu anayempinga Nabii Isa, huyu ana upungufu wa silaha kubwa za kumtambua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni nabii wa Allah. Kwa hiyo ukisema nataka niwe na tabia nzuri kama za Nabii Isa, umepatia, hongera. Lakini kuna pahala utakwama, utakwazwa wewe. Kuna kipindi Nabii Isa alikuwa azb, alikuwa single, alikuwa bachelor, alikuwa hajaoa. Wewe ukiwa na mke, niambie, tabia utajifunza kwa nani? Ufikiri maisha ya mke ni maisha madogo, yanahitajika kujifunza. Ndio maana huwezi kuchukua ushauri kwa mtu japo ni shekhe lakini hajaoa. Yeye hajawahi kuoa afu akupe ushauri wa ndoa, anautoa wapi? Anasema sema tu, lakini ndoa haijui. Yuko mmoja alikuwa kungwi, anaziasa ndoa kama nini. Siku anaoa anaambiwa nyamaza, nyamaza tukueleze, nyamaza tukufundishe. We ndoa ulikuwa unaisikia tu, huijui sasa, na sasa hivi ndo unaenda kuisoma ndoa. Kwa hiyo ukiwa wewe umepata mke hapa kwa Nabii Isa, utafeli kuishi na mke kwa sababu aliondoka mbinguni, bado Nabii Isa hakuwa na mke. Unasema kweli? Basi tumtizame Nabii Suleiman. Ukimtizama Nabii Suleimani utapata mengi katika tabia njema, lakini kuna sehemu utakwama. Kana dhu malin, mwenzio hakuwa maskini, alikuwa tajiri. Mimi na wewe maisha ya kukopa, leo umekula unadaiwa mtaa mzima, hakuwa na madeni unayo wewe. Utajifunzaje tabia kwamba ngoja nimuone hapa? Utakwama hapa. Mtizame babake mzee Daudi, kana hakiman. Mzee Daudi alikuwa hakimu, akitoa hukumu, wewe ukiwa mahkumu. Sasa wewe ukifungwa, mwenzio alikuwa anafunga hafungwi, wewe ukifungwa tabia utajifunza kwa nani?
Lakini wallahi njoo kwa Mtume Muhammad. Yani kama we ni bachela, Mtume kaishi miaka 24 hajaoa. Hakuwahi kufanya machafu ya mikono, istimna bimubashara, hakuwahi kutongoza, hakuwahi kutizama tizama maasi. Kwa hiyo wewe ukiwa sasa hivi ndugu yangu hujaoa unasoma, tizama kamera yako, nenda ikamulike Mtume Muhammad maisha yako. Na kama umeoa mke mmoja, una mke mmoja, basi Mtume alikuwa na mkewe aliishi naye miaka 25, anaitwa Sayyida Khadija. Kwa hiyo kila yule mtu ambaye ana mke mmoja wasipelekeshane, akachungulie nyumba ya Mtume Muhammad, basi mtaamiliana vyema ndani yake. Ongeza chuma cha pili, yuko Sauda bintu Zam'a Ummul Mu'minina radhiyallahu ta'ala anha. Mtume alikuwa na mathna, akamuongeza Sauda mkewe. Kwa hiyo wewe ukiwa na mathna, mtoto wa watu mpe zamu. Mtume alikuwa na mathna, hapa utajifunza. Acha mathna, ongeza chuma cha tatu. Mama Aisha radhiallahu ta'ala anha alikuwa mkewe wa tatu. Kwa hiyo ukiwa na thulatha, siwe huyu hapati zamu, huyu hapati kicheko, huyu hapati huduma, anajihudumia mwenyewe. Mtizame Mtume Muhammad. Tunashindwa wapi? Ukiwa na wake wanne, yuko rafiki yangu japo ni mtu mzima Ilala. Siku moja nilimwambia wewe una damu ya Mtume Muhammad. Huyu mzee yuko Ilala, namuitaga sahaba wa zama hizi, sahaba wa zama hizi. Huyu ana wake wawili, huyu bwana ni mtu wa harakati ya dini. Kuna taalimu ya wiki, kila wiki wanawake kuna sehemu wanaenda kusomea na taalimu yao katika nyumba fulani. Wallahi wale wake zake wakifika wanamsema kwa uzuri huyu bwana, wanasema wallahi tunamwapia Mungu, mume wetu anatufanyia uadilifu wa hali ya juu. Mimi nikamwambia fi asrina hadha, zama zetu hizi, japo zama sio mbaya. Imamu Shafi asema nuaibu zamanuna, sisi wenyewe aibu zetu, zama zetu ndo tunazitia aibu, lakini zama hazina aibu. Tarehe ni zile zile, mwezi unaochomoza sasa hivi ndo ule ule wa zamani. Sisi ndo tuna vituko. Wake zake wanasema anatufanyia uadilifu, wewe wake zako hata kujuana hawajuani. Sijui ukiumwa inakuwaje, sijui siku ukishikwa na matatizo umetiwa ndani selo na polisi, unakuta kila mke anaanza kukufuatilia, wanaanza kuonana pale. Baada ya kuchomoe selo, zinaanza ngumi baina yao. Sasa ndio umefanya nini? Weka mambo sawa. Mtume akaongeza mke wa nne, Sayyida Hafsata binti Umar Ummul Mu'minina radhiyallahu ta'ala anha. Sasa sio hivyo, wasikushinde wake wanne. Annisau allati dakhala alaihinna ar-rasul 11 mraa. Yeye alikuwa na wanawake 11, walikufa wawili, wabakia tasaa, wakabakia wanawake 9. Hao wanawake 9 Mtume mpaka safari anasafiri, wallahi anafanya zamu mpaka siku anaumwa, yuko taabani, kuumwa kwa kufa, zile siku 13 alizougua mpaka akafa, baada ya kutoka Maka kuhiji, eti anafanya zamu. Mtume jamani, sallallahu alaihi wasallam, anabebwa juu ya kiti, yani pelekeni huko. Wenyewe wanawake asema jamani, mhurumieni huyu mzee, mtamuua huyu mzee. Ah, twendeni zamu zamu, waenda kufanya nini Rasulillah huko? Sasa tumweke kwa nani? Wenyewe wakajiongeza, hapa tumweke kwa Aisha, hapa tumweke kwa Saida Aisha radhiallahu ta'ala. Na ndo alikofia Mtume wa Allah, anafanya zamu. Wewe watoto wa watu wanaishi ukewenza, si uadui. Kwa hiyo ukiwa na wake wanne, tizama maisha ya Mtume Muhammad. Na hawa wanawake hawakunungunika, aliwatengeneza mpaka siku mkewe mmoja alivyopata kashfa ya kuziniwa, Saida Aisha, Mtume aliwafuata wake zake, asema mnasemaje kuhusiana na huyu mke wangu? Mnajua nyinyi ya chini chini shachanganikiwa, kama kafanya niambieni. Wanasema wake wenza, nahsabuha min at-tayyibati, Mtume tunakuambia mkeo hana matatizo, hawezi, wallahi hawezi, hajafanya Aisha. Hawa ni wake wenza. Wake zako wewe wanakanyagiana kwa sababu wewe unaishi nao kiuadui. Unataka timing na ujuzi, mfuate Mtume Muhammad. Wallahi asokuwa na bahati habahatiki. Zamani natengeneza magari, kuna tajiri wangu mmoja ana wake wanne afu si Muislamu. Ana wake wanne si Muislamu, na sijui mpaka sasa hivi kama hajasilimu. Aliniambia, maalim bwana, mimi ni Mkristo lakini kuna mambo mengine magumu na kuna mambo kupitia Uislamu nafaidika nayo, miongoni mwayo kukaa na mke mmoja haiwezekani. Mimi nina wake wanne na wanaelewana balaa. Nikamwambia vipi? Ambia huwa nawafuataga mashehe na kaa vipi na hao wake zangu. Yani huyu si Muislamu anamfaidi mapema Mtume Muhammad, lakini Muislamu hafaidiki. Yani Muislamu na Uislamu baina ya mbingu na ardhi. Ingia Amerika utakuta Waingereza wanaishi maisha ya Uislamu na si Waislamu. Kwanza katika promise, katika ahadi, katika kujali muda. Ndio maana wanateleza, wanafanikiwa sana. In ahsantum ahsantum li anfusikum, mkifanya mambo ya kheri kwa ajili yenu. Ufuateni Uislamu uone kama hamjaiona neema ya hali ya juu. Ukiukaribisha Uislamu na tabia za mtume mwako utacheka. Utacheka Muislamu. Hakuna uadui kati ya wake zako hata siku moja, hakuna uadui. Ilikuja Ramadhani moja nikawa nafuturu, nami nimeingia katika chama hicho, chama cha Mtume Muhammad. Basi nafuturu na ahli zangu, mmoja anasema wanakuja kufuturu wote hapa. Angalia bwana, tusije tukaja kumwagiwa uji hapa. Niliwaalika watu nikamwambia hakuna kumwagiwa uji, wote tutafuturu, hakuna wasiwasi kabisa. Kwani nina ujanja gani? Ni pesa? Si pesa. Ni mbinu? Si mbinu. Ni kivuli cha Mtume Muhammad tara. Kwa hiyo ukiwa una wake wengi mfate Mtume. Na nikwambie kitu kimoja, kumuoa mke aliyokuzidi umri ni sunna tokea watoto wa mzee Adam, si dhambi. Basi pia kama umempata mke kakupita, Mtume mkewe wa mwanzo kampita miaka 15, 15 sana Allah, miaka 15. Sasa watu wanasema mwanamke akiwa mkubwa anakupelekesha, hakupelekeshi. Saida Khadija na umri wake alitua kwenye mikono ya Mtume Muhammad. Kwa hiyo kama umempata mke kakuzidi, we kimbia mapema, ingia, gonga mlango katika nyumba ya Saida Khadija alivyokuwa akiishi na Mtume Muhammad. Unajua alikuwa anaishije? Raha tupu. Unaambia Saida Khadija alikuwa akilala usiku wa manane, yani akitaka kugeuka tu anamuita Mtume, ya Habiballah, ya Rasulallah, ya Abal Qasim, ya Rasulallah. Ishara ya mke mwema ni kukuita majina unayoyapenda. Wewe unaitwa hiyo kuitwa mume wangu kama mkopo, huitwi. Yuko mzee mmoja alikuwa anaugua sukari, wallahi mke wake hana heshima, akirudi kazini anasema kishuga kisharudi sasa hivi, anaitwa kishuga, hamna hata heshima ile. Lakini mwanamke anayekupenda anatafuta jina zuri. Mtume akiitwa usiku unasemaje? Niambia nimechoka kulala sana upande huu, naomba ruhusa yako nigeuke upande wa pili. Na wakati we mkeo haingii kulala na we mpaka achati, na akiingia ndani simu imezima chaji, na akiingia analala chini, ukienda chini yeye juu. Hayo ndio maisha, hakuna raha. Basi huyu anamuita kwa nidhamu. Mtume alipata raha sana hapa kwa Saida Khadija. Kwa hiyo ukiwa na mke amekupita, ishi maisha hayo. Lakini mara nyingine mnalingana lingana, sema tukilingana tunapelekeshana. Kasema nani? Baadhi ya wakeze Mtume umri unarandana, lakini ukimpita binti akawa kitoto kidogo, basi Mtume mfuate. Ana miaka 50 na amepata kumuoa mwanamke miaka 6, riwaya nyingine miaka 9, wadakhala fil Madina, amemuoa na miaka 6, hawezi kutahammal. Mtume hakumvamia tu, maana kuna watu wanapata watoto wake zao ni wasichana, mwisho wanafikia hospitalini, wewe huna akhlaki njema. Mtume kuoa mpaka mtoto mdogo wa sampuli ili ya kuonesha anakabiliwa vipi mwanamke msichana. Hakuweza, Basi akaenda kumpata Madina, na hakukuwa na madhara yoyote, na hakuna alokuwa akimpenda Mtume katika wake zake kama huyu mama Aisha. Hata siku ya kufa Mtume alichanganikiwa sana Saida Aisha. Hata siku alivyotaka kutenganishwa na mume wake, kusingiziwa machafu, alihuzunika, aliumia sana mama Aisha. Penzi la Mtume Muhammad, na Mtume akicheza naye, imethubuti Mtume mtoto mdogo kama huyu wakikimbizana barabarani. Siku moja Mtume ambia Saida Aisha, tushindane kukimbia. Mtume ni mtu mzima jamanini. Angalia binti wa miaka 10 afu na mzee wa miaka 50. Lakini Mtume kwa nini anafanya vipi? Taka kumtia furaha. Ujue wazee ndo wajuao mambo, ndo wanaojua kulea. Hem, tukimbie. Wanaanza kukimbizana. Mama Aisha alikuwa mwembamba, akampita Mtume Muhammad. Huyo nimemwacha, angalia. Akampita. Basi alifurahi, na Mtume alikuwa anataka tu afurahi. Mwaka kesho Mtume akamwambia yale mashindano turudie tena. Hapo mama Aisha, ulama asema alikuwa amejaza jaza kidogo mwili. Wanaanza kukimbia, Mtume kamanda, hata ile mwanzo tu alimwachia basi. Akampita na kumpita. Kaona mwenzie kisha akasirika. Na alama ya mwanaume anayejua kulea, anajua kasiriko la mkewe. Yaani mwingine mkeo kashajisikia vibaya hata hujui. Hata hujui. Na Mtume alimwambia mama Aisha, yani wewe ukikasirika mimi najua. Ambia unajuaje? Ambia ukikasirika wewe ukianza kuapa unaapia mitume mingine ya Allah. Wa Rabbul Kaaba, wa Rabbu Ibrahim, wa Rabbi Musa, husemi wa Rabbu Muhammad. Nikisikia hapo tu na unanitia wivu. Lakini akisema wa Rabbu Muhammad, najua leo huyu kafurahi. Sasa hapa akaona kakasirika, akaambia usikasirike. Unaona kama mimi nimekushinda, mimi hata sijakushinda. Nitakushinda wewe mbio zote hizo, ila nimelipiza ile mbio yote ya mwaka jana. Kwa hiyo ngoma draw hapa. Akafurahi tayari mama Aisha. Ukipata binti mdogo cheza naye hivyo. Hamjaona katika hadithi wanamwagiana maji bafuni, ina maana alikuwa akioga pamoja na mambo mengi ndani yake. Oga naye, cheza naye, cheka naye. Na ndio Uislamu unaanzia hapo, na hiyo ni tabia. Ninavyosema hivi sasa hotuba gani tumeambiwa tukae na wanawake? Wewe una mwezi wa 6 uongei na mkeo, ndio Uislamu. Hata salamu hamsalimiani. Ukiona umefungua mdomo, makofi, kupigana. Lakini pia ukiwa na kitu mwige Mtume. Kuna kipindi Mtume alikuwa na nafasi. Ukiwa maskini, maisha mengi kapitisha katika ufukara, mwige Mtume Muhammad. Nchi ikiwa na amani kama hivi sasa, usianze mipasuko na kuchefua dola zilizokuwepo kuleta maafa na mafarikiano. Msikitini kukiwa na amani, idumishe al-amnu wal afia. Wanachuoni wanasema amani ina thamani kuliko afya, kwa sababu afya kipindi chochote unaweza ukakaa nayo, lakini amani ina hatari kubwa sana. Kwa hiyo pia kuna kipindi Mtume kapitisha maisha kipindi cha amani, wa idh ja'alna albaita mathabatan wa amna. Maka hakukuwa na vita na hairuhusiwi vita pia vile vile. Lakini pia machafuko yakija katika nchi, inatokea mara nyingine Palestina, Syria, watu wa huko pia wamwige Mtume katika machafuko alishawahi kuishi Mtume. Kwa hiyo alhasir, tuige tabia za Mtume. Mtume alikuwa ajwada nas, alikuwa hamrudishi mikono mitupu anayemuomba. Na leo la kuhitimisha la mwisho, hii suna imekufa. Mtu yoyote akikuomba kitu mpe, kama huna tafuta njia nzuri ya kumtoa. Usimwahidi mtu njoo nyumbani pale, afu akija hupo na unamwona juu ya vioo. Haya ni makosa makubwa sana. Mtu yoyote anayekuomba mpe, anayekutaka kazi msaidie. Tena sasa la mwisho, mtu ambaye unamdai, kama huwezi kumsamehe lile deni lake, mpunguzie. Na si hivi, kuna mambo mawili yana furaha sana kwa mtu, na hii ni tabia njema. Mtu akikuomba kitu, haji tu shekhe, naomba 30,000, kwanza anajidhalilisha, anataja aibu zake, mke wangu anaumwa hivi, ana period hazisimami, ashaongea mrorongo mwingi, kisha ambia sina. Huyu tayari keshajidhalilisha, wewe mstopisha, usiendelee sana. Unataka ngapi yake nikusaidie? Mtu akikuomba ukimpa pale pale, kuna kitu umeweka moyoni mwake, na hii ni tabia ya Mtume Muhammad. Lakini jambo la pili, ikramu ambayo inamfurahisha mtu zaidi, mfuate mtu. Shekhe, kila siku unaniomba mara 2000, wewe una matatizo gani? Atakwambia nina madeni. Mlipie mtu madeni.
Unadaiwa na watu 20, watu watano niachie, nitakulipia. Atakushukuru sana. Na hizi ndo alizokuwa akidumu na kuzihimiza Mtume Muhammad. Tunamwomba Mungu atupe akhlaki za Mtume. Waqala azza min qailin alim, fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rrajim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim wa innaka la'ala khuluqin adhim. Barakallahu li wa lakum bil qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wansur juyush al-muslimin wa nakkis a'da'aka a'da'a ad-din wakhtim lana bi khairin minka ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar bi rahmatika ya arhamar rahimin. Ibadallah, inna Allaha ya'murukum bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha al-'azima al-jalila yadhkurukum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum wasaluhu min fadlihi yu'tikum wa la dhikrullahi a'azzu wa jalla wa akbar. Aqimis salat.